Support, particularly in the health sector with the medical supplies and the lab supplies. And of course, we have some contracts with some Indian hospitals.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi mdogo wa India anayefanya kazi zake hapa Zanzibar, Bhagwati Singh. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kuipongeza serikali ya India kwa kuiunga mkono Zanzibar katika sekta ya afya, elimu, maji, kilimo, biashara na huduma za jamii, uendeshaji wa rasilimali watu na nyinginezo. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameipongeza azma ya serikali ya India ya ujenzi wa chuo cha amali huko kisiwani Pemba, ambapo kitatoa mafunzo ya utalii pamoja na usarifu wa vyakula mbalimbali.
Subjects that have been chosen for this vocational training are very pertinent at this time. Food processing and packaging and tourism.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kuzikaribisha kampuni binafsi za India kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo hapa Zanzibar.
We will be developing a lot of hotels, and we'll have a lot of, as you know, tourism is
Pamoja na hayo, Rais Dr. Mwinyi amemhakikishia balozi huyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendeleza uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo baina ya nchi hizi mbili. Mapema balozi mdogo wa India anayefanyia kazi zake hapa Zanzibar, Bhagwati Singh, amepongeza uhusiano na ushirikiano wa muda mrefu uliopo kati ya India na Zanzibar.
We had exchanged a number of visits of high dignitaries from both sides, Tanzania to India and India to Tanzania and also to Zanzibar.
Balozi Singh amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kasi kubwa ya maendeleo sambamba na azma yake kuipaisha Zanzibar kiuchumi na kuahidi kwamba India itaendelea kuziunga mkono juhudi hizo. Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amekutana na kuzungumza na uongozi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora uliofika ofisini kusalimiana naye.
Nishukuru kwa pongezi zenu juu ya hili, na sisi tunatarajia kwamba baada ya kuunda hii serikali ya umoja wa kitaifa tumepata amani na utulivu, na kwa maana hiyo sasa hivi tutashughulika na mambo mengine ya kimaendeleo, sio kumanage siasa muda wote.
Amesema uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa umeleta ufumbuzi wa changamoto za kisiasa zilizokuwa zikiikabili Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amesema serikali itashirikiana na tume hiyo kikamilifu ili iweze kufanikisha vyema majukumu yake.
Serikali yetu itashirikiana na nyinyi mia kwa mia wakati wote mtakapokuwa mmetupa ushauri au mmetutaka tushughulikie mambo ambayo mmeyabaini kule yanayohusiana na swala la haki za binadamu na utawala bora, basi mara moja hatutosita kutoa ushirikiano.
Rais Dr. Mwinyi amesema tayari serikali imeshalipatia ufumbuzi suala la kuwepo uwiano wa nafasi za ajira kati ya vijana wa Tanzania bara na Zanzibar kupitia vikao vya kamati ya masuala ya Muungano. Mapema mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji mstaafu Mathew Mwaimu, amesema tangu Rais Dr. Mwinyi kuchaguliwa kiongoza Zanzibar, amethibitisha nia ya dhati ya kuwaunganisha Wazanzibari baada ya kushirikiana na chama cha ACT Wazalendo na hivyo kuunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Vile sisi limetufurahisha na kutupa faraja sana, kwa sababu kulikuwa na mazingira kama vile yaliyokuwa yanaelekea kutokuwa na sintofahamu, lakini kwa busara zako ambazo tuliziona na kauli ambazo umezitoa, na baada ya hapo kauli ambazo wamezitoa viongozi mbalimbali, hata wale wa chama hicho cha ACT Wazalendo, ilitupa faraja kwamba kwa sasa hivi Zanzibar imeamua kuelekea katika kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapiga kasi katika maendeleo.
Jaji Mwaimu amesema suala la kupokea malalamiko ya wananchi lipo katika ofisi nyingi za serikali, hivyo hatua yake ya kufungua milango na kusikiliza malalamiko ya wananchi yeye mwenyewe ni jambo jema. Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.